Wachezaji baadhi. Haya, kona na mimino tena, hakuna mtu. Tutaangalia jamaa huyu Kalaba atakujaribu kulenga, lakini mpira akaishia pale. Vijana TP Mazembe bado ana mpira pale. Haya, mgeni cheza pale na Radu. Mgeni Fabrice, mpira umetoka nje, ni wa kurushwa. Utarushwa na vijana wa Rayon Sport. Rushwa na mchezaji Radu Kunda, naona bado hajaruhusiwa. Refa kutoka Somalia Mohamed Hagi. Iranzi toa pass pale, mpira umetoka nje kwa mara nyingine wa kurushwa na Radu. Ni Radu Kunda Eric maarufu kwa jina la Radu. Mpira umerudi umetoka nje tena kwa mara nyingine. Radu, mchezaji mpya Olokwei, sajiliwa na timu hii ya Rayon. Olokwei Commodore tarushwa kwa mara nyingine na timu hii na mchezaji Radu. Haya, naona mchezaji mwingine Herve Rugwiro huyo anayevaa jezi nambari 4 mgongoni, mchezaji mpya wa Rayon. Utaona sura mpya mpya tu katika klabu hii alipokuwa katika klabu ya Rayon ya APR. Na Iranzi mchezaji wa APR Radu. Haya, Jules Ulimwengu hiyo Mrunda ambaye ni maarufu sana kwa kufunga magoli. Iranzi Jean-Claude anamimina pale. Goli la kwanza la Jules Ulimwengu. Jules Ulimwengu, mchezaji machachari kweli kweli. Haya, hey. Bao la kwanza la Rayon Sport wanaandika kupitia mshambuliaji Jules Ulimwengu, mfungaji wa magoli mengi, ameshafunga magoli 20, afungia timu yake ya Rayon msimu uliopita. Pasi nzuri kutoka kwa Iranzi Jean-Claude, hakuwa na kazi nyingine ya kufanya isipokuwa kuweka kimiani. Bakula Ulunde Eme amejikuta tayari limetinga wavuni. Kocha hajiamini. Makaso anasema mambo vipi? Tuone Iranzi alivyofanya. Anaumimina mchezaji huyu, yeye ni kucheka tu na nyavu. Anapokuwa na mpira hana kazi nyingine isipokuwa kuangalia ndani ya 18 magoli yake yote anayoyafunga. Ni mara chache utamkuta akiwa nje ya boksi. Haya, goli zake zote ndani ya nyavu, hapo hapo karibu ya boksi 18. Mchezo unaendelea. Haya, anacheza huyo Chibango kwenda kufanya majaribio, amerejea ili aweze kusaidia kikosi chake katika mashindano ya CECAFA. Okay, huyo ndiye kocha Mathurini Olivier. Haya, anakwenda bado na mpira huyu mchezaji na eneo hili la hatari la Mazembe. Huyu mchezaji Olokwei Commodore Olokwei. Mpira utakuwa ni free kick. Goalkeeper nao Kimenyi Ive. Kimenyi Ive tafuta mbinu ya kupiga chenga, kajiangusha pale, akamwambia mimi sijamgusa bwana. Mishek Mika. Haya, Herve magoli 20 huyo ameshafunga. Hata kombe la Amani amejaribu kufanya vizuri, lakini timu yao haikutoa kombe. Hata hivyo itawakilisha Rwanda katika mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, Champions League kule. Haya, mpira umekuwa mwingi na kutoka nje, nahodha wao Kalaba hakufanikiwa kuweza kurudisha mpira wenyewe. Timu ya Mazembe, Iranzi, mpira unarudishwa haraka. Tanga unaondosha na kutoka nje, utarushwa sasa, utarushwa na timu hii ya Mazembe.
Mchezo unaendelea, wanao haya wanashuka sasa, counter attack, shoot, mpira umetoka nje. Itakuwa ni goal kick. Mchezaji wa akiba wale benchi la ufundi kwa jumla. Huyu alikuwa Muleka Jackson ambaye amejaribu kutaka kupiga kawekwa chini, akasema hamna, si makosa. Refa huyu ni refa Somali, hana mchezo yeye, anakuambia ukianguka kweli kihalali, umeumizwa, lazima nitapiga, nitapuliza kipenga changu. Rutanga pasi kule kwa Chiza, hamna, akimtafuta Jule Ulimwengu ambaye amekwenda upande wa kulia. Gol. Haya, hatari katika gol. Anarudisha goalkeeper na yeye anaudaka pale. Kimenye hivi. Ilikuwa ni hatari katika eneo lake, alopiga kwa kichwa kaupangua. Mbali mbali. Basi baada ya kufukuzwa pamoja na wachezaji wenzake, alikuwa miongoni mwa wachezaji waliotimuliwa. Sasa yupo kumwambia mfanye hivi, fanyeni hivi. Haya, ili tuweze kupata ushindi tunatakiwa tufanye. Commodore Orkwei amefanywa madhambi pale, chezo vibaya na Muleka Jackson. Kwa hiyo madhambi pale, watapiga kuelekeza langoni mwa timu hii ya TP Mazembe. Kipa amepanchi, narudishwa na mchezaji Mishe Mika Rutanga. Haya, kwa eneo hili la Rayon, shoti inapigwa, narudishwa na mchezaji Radu pale. Haya, itakuwa ni free kick. Mchezaji wa TP Mazembe kafanywa faulo pale karibu ya rango, si mbali sana na eneo la hatari la Rayon, kwenye box pale nyuma kidogo tu. Yes, namuona Chibango Chikuna, Chibango Chikuna akiwa pale pamoja na mwenzake Kalaba Renford, hao wawili kati yao, mwenzake watatu yupo pale. Free kick itapigwa, tuone. Na Zola yuko pale. Zola Zola, haya, pigwa nje. Ni Kalaba ndiye amepiga huyo. Walikuwa watatu, hautajua nani atapiga kati yao watatu. Yupo Kalaba, utamuona pale Zola na mwenzake Chibango Chikuna. Masengo Mwape cheza na Zola Kiaku Arsene. Arsene anakwenda pasi kule, bado nao vijana wa timu hii ya Mazembe na mimino pale, shuti kali kutoka nje, ambazo hazijazaa matunda kwa timu yao. Jules lakini bano kweli kweli. Counter attack. Mazembe hatari katika lango, anakwenda. Haya, kwambia hakuna kosa lolote. Saidi anarudisha mpira, cheza mchezaji akiwa chini pale wa Mazembe. Sasa chezeni, Radu anakwenda, Ranzi Jean Claude tuliza mpira pale sahihi kwa mchezaji Fabrice Mgeni wa timu ya Rayon Sport. Ameamua kuliko mchezaji kuendelea kuumia namna hii, anaomba amekwenda yuko amewekwa chini pale na huyu Rutanga Eric alikuwa bado nje ya boksi. Huyo Mazembe huyo naona kwenda nje. Okay. Yeye Fabrice na Iranzi Jean Claude, pasi kule upande wa Jules Ulimwengu lakini hakufanikiwa. Mpira na 7. Kwa hiyo mabingwa pia ndio wana vikombe vingi, taji mara 19, 17, wakati hao wenzao Rayon ni mara 9. Mchezo unaendelea.
Cheza pale na mchezaji yuko chini, lakini anasema amka bwana, haraka haraka, kuna kupoteza muda. Haya, anakwenda Chibango. Chibango azuiwa kwa Iranzi. Iranzi Jean Claude, pasi ndefu, jamaa ameshaotea, karibia kumalizika hivi punde tu. Huyu ni mlinda mlango la Rayon Kimenyi Rutanga Erike nje kuchezea Rayon na anaonyesha kiwango kizuri. Pasi teremshwa pale. Haya, Imran Olokwei. Haya, tuone hali ya mambo. Olokwei.